Salamu inatolewa kwenye familia hii ya kwanza. Warumi 16 kuanzia mstari wa 3 mpaka unamaliza ile sura, imejaa salamu za heri kwa familia mbalimbali, kwa watumishi mbalimbali, kwa watendakazi mbalimbali, kwa watu wakuu wa ufalme mbalimbali. Salamu za heri zinatolewa. Salamu ya kwanza ya heri inatolewa kwa Priska na Akila. Sifa yao, walifanya kazi bega kwa bega na Mtume Paulo, na walikuwa tayari kukatwa hata vichwa vyao kwa ajili ya Mtume Paulo. Huu ni upendo wa ajabu sana. Huu ni upendo wa ajabu sana. Yaani kama ni mchungaji ukapata washirika kama hawa ambao wako tayari bega kwa bega na mchungaji wao, wako tayari kukatwa vichwa, kufa, wako tayari kwa lolote kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Kwenye zama hizi za mwisho tulizo nazo, ni watumishi wachache wenye washirika kama hawa. Ni watumishi wachache sana wenye washirika kama hawa ambao hata sikie baba anaumwa, yuko tayari, hawezi kuondoka kanisani. Hata sikia lolote, yuko tayari kubaki kanisani. Yaani yuko tayari liwalo na liwe, yuko tayari kufa na mtumishi wa Bwana. Priska na Akila walikuwa tayari kwa mateso yote, maumivu yote, majaribu yote aliyopitia mtumishi wa Mungu. Hawakumdhalilisha, hawakumwacha, walimuombea, walimtia moyo, walimpa sadaka zao, walimtegemeza kwenye umisheni. Kila anakokwenda mtumishi wa Mungu Paulo walimtegemeza kwenye umisheni. Kwa nini wanamtegemeza? Wanafanya kazi. Ukiwa unafanya kazi, familia yako inawajibika, hata kanisani mtawajibika. Mtasimama na maono ya mtumishi wa Mungu pale kanisani. Mtasimama na maono alionayo baba mchungaji, maono alionayo baba askofu, maono yaliyomo kwenye dhehebu, mipango mikakati iliyomo kwenye dhehebu. Kama familia yako inafanya kazi, mtawajibika, wala utaondoka. Mambo haya yamekuwa mengi, mambo haya yamekuwa mengi. Kama familia inawajibika, mama anawajibika, baba anawajibika, Jumapili mnapoenda kanisani mna baraka mikononi mwenu. Hiki mtafanya, kile mtafanya, kile mtafanya na kile mtafanya, na kazi ya Mungu itasonga mbele. Utakuwa wewe umeingia kwenye rekodi ya familia ya kina Priska na Akila, mnafanya kazi na mtumishi wa Bwana. Kwa familia hii walitoa mali zao kupitia kazi ya ufundi ya kushona hema waliokuwa wanaifanya, na habari zao zinasisimua. Hizi ni habari nzuri, zinasisimua. Naomba mwaka huu habari zako zikasisimua ndani ya kanisa. Haijalishi watu watakupiga vita, kwa sababu ukianza kufanya mambo kanisani maneno ni mengi sana. Watu wa Mungu wana mambo mengi sana, wana maneno mengi. Watasema unajipendekeza, mara unataka hiki, mara unataka cheo, kumbe wewe hata moyoni mwako hauna hicho. Wewe unamtumikia Bwana. Kwa hiyo kwenye maisha yako, kama unaona unasali kwenye kanisa ambalo watu wana maneno, fanya mambo ya siri, fanya sadaka ya siri kama walivyokuwa watumishi wa Mungu wakati ule, Yusufu Arimathaya na Nikodemu walikuwa ni wanafunzi wa siri. Wanafanya wao, wana muda wao kujifunza na wana muda wao kutoa, na wao ndio waliomzika Yesu, wanafunzi wa siri. Kwa hiyo kwenye maisha yako, ukiona unasali kwenye kanisa lenye watu maneno maneno, basi wewe nenda, pata muda, nenda ofisini kwa mchungaji, toa vitu vyako, fanya mambo yako, ukimaliza nenda unakokwenda kwa amani.